Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori kubwa ambayo ina trend ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na suala la usajili. Ifahamike, tunaona ligi zinaelekea ukingoni na dirisha la usajili, yani dirisha kubwa linaelekea kufunguliwa. Kwa hiyo kwa upande wa Simba na wao hawako nyuma, wako mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba wanazipata sahihi za wachezaji wakubwa, wachezaji ambao wataweza kuisaidia timu ya soka ya Simba kufanya vizuri katika msimu mpya chini ya kocha Didier Gomes Da Rosa. Kwa upande wa kocha Da Rosa tayari ameshaweza kupendekeza anahitaji kufanya usajili wa wachezaji watano katika maeneo matatu tofauti. Yaani anataka aletewe beki mmoja wa katikati, ambapo beki huyo atakuwa ni beki mwenye uwezo wa kuruka mipira ya vichwa zaidi ya Onyango na Pascal Wawa, na beki ambaye atakuwa physical kuwazidi Joash Onyango na Pascal Wawa, ambapo beki huyo atakuwa ni beki wa kati. Bila kusahau kocha Didier Gomes Da Rosa anataka aletewe mchezaji mwingine aina ya beki ambaye huyu atakuwa ni beki ubavu wa kushoto, full beki namba 3. Lakini kwa upande wa kocha Didier Gomes Da Rosa anahitaji aletewe viungo wawili, yani kwa maana kwamba anahitaji kuletewa kiungo mkabaji mmoja. Kiungo huyu atakuja kusaidiana na Tadeo Lwanga. Bila kusahau anahitaji kuletewa mchezaji ambaye atakuwa ni kiungo mchezeshaji, kwa maana kwamba atasaidia na Larry Bwalya. Lakini kwa upande wa kocha vile vile ameweza kuomba anahitaji kuletewa mshambuliaji mmoja, striker mmoja wa kigeni ambaye atakuja kuleta changamoto kwa mastriker wa Simba ambao kwa sasa ndio muhimili ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, tukiongelea Meddie Kagere, John Bocco na mchezaji anayefahamika kwa jina la Chris Kope Mutshimba Mugalu. Lakini tukiachana hiyo, turudi kwa bodi ya Simba Sports Club ambapo bodi hii inaongozwa na mwenyekiti anayefahamika kwa jina la Mo Dewji, ambapo katika siku za karibuni tuliweza kushuhudia bodi hiyo iliweza kukaa chini kuongea masuala ya mwenendo wa klabu ya soka ya Simba. Ukiangalia Simba inaelekea mwishoni, kwa hiyo watafanya usajili, na moja ya vitu ambavyo viweza kudiskasiwa ni fedha ambayo itatumika kufanya usajili msimu ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na mpaka sasa Simba wamepanga kufanya usajili wa bilioni 3. Bilioni 3 ni fedha nyingi sana hizo za Kitanzania, na katika mambo ya mpira basi ni fedha nyingi. Unaweza ukasajili wachezaji wenye thamani ya milioni 500 500, wachezaji kama sita. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba kwa sasa wamedhamiria kufanya vizuri, ndio maana wameweza kuweka fedha hiyo. Ukiangalia Simba wanahitaji wachezaji watano tu, kwa hiyo huenda tukashuhudia Simba wakadondosha hata mchezaji wa bilioni katika ardhi ya Tanzania, kwa sababu ukiangalia Simba sasa chini ya mwekezaji Mohamed Dewji inataka kufanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao. Japokuwa msimu huu iliweza kufanya vizuri, lakini wanahitaji kufanya vizuri zaidi, kwa sababu mpira ni mambo ya uwekezaji. Kwa hiyo sili timu ifike mbali inahitaji kuwa na wawekezaji ambao watakuwa na fedha nyingi ambazo zitaweza kuwafanya kununua wachezaji wazuri. Lakini turudi kwa orodha ya wachezaji ambao mpaka sasa wameweza kuhusishwa kusajiliwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na tayari Barbara Gonzalez, huyu ni mtendaji mkuu ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, ameweza kuthibitisha kwamba kuna baadhi ya wachezaji tayari kocha amewapendekeza na washasainiwa. Vile vile ameweza kusisitiza na kusema kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao wapo katika hatua nzuri za mazungumzo na wachezaji hao. Ifahamike mchezaji wa kwanza ambaye kwa sasa anahusishwa kusaini ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi katika safu ya ushambuliaji, huyu si mwingine ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Kadima Kabangu, ambapo Kadima Kabangu ni striker kutokea DC Motema Pembe mwenye umri wa miaka 28, anacheza nafasi ya mshambuliaji akiwa ni raia wa Kongo. Basi Didier Gomes Da Rosa yeye mwenyewe aliweza kumpigia simu na kwa upande wake amesema kila kitu kimeenda sawa, lakini anachosubiria ni ligi kuu Tanzania bara kumalizika, kisha Simba wamfungie kazi ya kuja kumsainisha na kutua Bongo tu. Lakini mchezaji mwingine ambaye Simba wanamtaka ni Khalid Aucho, huyu kutokea Misri El Makasa, huyu anacheza nafasi ya kiungo mkabaji. Kwa upande mwingine huyu anahusishwa kujiunga na klabu ya soka Simba kwa ajili ya kuja kuchukua nafasi ya Jonas Mkude ambaye anaonekana kutokuwa na maisha mazuri ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Khalid Aucho alishawahi kuchezea Simba mwaka 2011 na 2013, lakini kwa upande mwingine Khalid Aucho anacheza nafasi ya kiungo mkabaji na kiungo mchezeshaji. Simba wanahitaji sahihi yake akiwa anatokea kule Misri akiwa ni raia wa Uganda. Lakini ukiachana issue hiyo, Simba wanamtaka Moses Phiri, huyu ndiye top scorer katika ligi kuu kule nchini Zambia akiwa anatumikia klabu ya Zanaco akiwa ni raia wa Zambia. Mshambuliaji huyu tunaona kwa upande mwingine Simba wameweza kuvutiwa naye na wanahitaji kumpata huduma yake Katika dirisha kubwa la usajili. Lakini mchezaji mwingine ambaye anahusishwa kutua ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ni Emmanuel Arnold Okwi. Huyu anacheza klabu ya Al Ittihad ya kule nchini Misri na ni raia wa Uganda. Kwa upande mwingine mchezaji huyu alishafanya vizuri akiwa na klabu ya soka Simba. Kwa hiyo Simba wanataka tena kumrudisha mchezaji Emmanuel Arnold Okwi kwa ajili ya kuja kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji. Lakini ukiachana hiyo basi, mchezaji mwingine ni Walter Bwalya. Huyu ni mchezaji ambaye alishatokea kuicheza Nkana ya nchini Zambia akiwa ni raia wa Kongo. Walter Bwalya tunaona kwa upande mwingine akiwa na umri wa miaka 26 kwa sasa anahusishwa kuingia katika klabu ya soka ya Simba kwa sababu ukiangalia klabu ya Al Ahly anayoichezea hapati nafasi ya kucheza, na kwa upande mwingine uongozi wa Al Ahly umepanga kumuuza na Simba wameonyesha nia ya kutaka kumchukua Walter Bwalya, mmoja wa wachezaji ambao wana uwezo wa kushinda kwa vichwa, lakini falsafa ya kocha Pitso Mosimane ndani ya kikosi cha Al Ahly umeshindwa kumfanya ang'ae vizuri. Lakini mchezaji mwingine ni Gerson Fraga Vieira, huyu ni Brazil, naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wanahusishwa kutua ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Hii ni kutokana na ishu ya kwenda kuongeza nguvu katika safu ya kiungo pale viungo wa kabaji. Kwa hiyo kwa upande mwingine fedha ambazo zimeweza kutengwa kwa ajili ya usajili, huenda tukashuhudia wachezaji wakubwa wakitua ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Safari hii Simba wanataka kuhakikisha kwamba kila kombe ambalo watashiriki msimu mpya, yani msimu wa mwaka 2022, 2021, 2022, basi watakuwa ni moto wa kutea mbali, kwa sababu ukiangalia Simba ni klabu kubwa barani Afrika kwa sasa, wanakamata nafasi ya 13 kwa ubora barani Afrika katika zaidi ya vilabu 5,000 huko. Kwa hiyo wanahitaji kuonyesha kwamba kweli Simba ni bora, Simba ni timu ambayo imewekewa mikakati mizuri katika suala la uwekezaji chini ya mwekezaji Mohamed Dewji. Ndio maana wameweza kutenga kiasi hicho cha fedha bilioni 3 za Kitanzania katika suala la usajili. Kazi ni kwa kocha Didier Gomes Da Rosa kuhakikisha kwamba anapata wachezaji ama anatafuta wachezaji ambao watakuwa ni best katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, kwa sababu tunashuhudia baadhi ya wachezaji kama mchezaji anayefahamika kwa jina la Junior Lukosa aliweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, lakini hakuweza kuaminiwa na mpaka anaondoka katika dirisha dogo la usajili hakuweza kupata nafasi. Hii inakuwa ni mara ya kwanza kwa kocha Didier Gomes Da Rosa kufanya usajili ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi akiwa tayari kocha huyu ameweza kuonyesha uzuri katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na ni kocha ambaye mpaka sasa tunavyoongea hajapoteza mchezo wowote katika Ligi Kuu Tanzania Bara tokea atue ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Ana zaidi ya miezi 4, lakini uwezo wake umeweza kuwafurahisha mashabiki wa Simba Sports Club. Hebu dondosha maoni yako kwa fedha ambazo zimeweka katika swala la usajili bilioni 3. Kwa upande wako unawapongeza vipi Simba, kwa sababu ni fedha nyingi sana ambazo zimeweza kuwekwa kwa ajili ya kufanya usajili ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi? Dondosha maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Tunachokusihi tu ni usubscribe kama hujasubscribe channel ya Top 5 Media ili wa kwanza kupata updates na taarifa exclusive kama hizi. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.